Okay. Now, mtazamaji wa Zaka Production, kama kawaida nipo na msanii mkubwa sana hapa TZ ambaye ni mwigizaji, lakini nipo nami Livinus Kaloli. Mambo ni aje baba?
Asa namshukuru Mungu mzee.
Shwari.
Shwari kabisa.
MUJWAU.
Kama kawaida.
Shuka.
Nishuke nkahi.
Nataka kwa vipi?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani kwa hali halisi na unatokea wapi labda? Na mtazamaji angependa kujua.
Majina ambayo nasikia nilipewa na wazazi wangu ni Siraji Rweumbiza. Popote pale Siraji Rweumbiza hujakosea. Lakini unaweza ukalitafuta Siraji Rweumbiza likakosa kwa sababu hilo jina sasa hivi limepotea.
Yes.
Majina ambayo natumia katika mitandao ya kijamii katika chaneli zote YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, Binamu Raji.
Yeah. Mlaji. Kama kawaida unavyomsikia hivi anaitwa Binamu Raji. Binamu Raji, nadhani kwamba ni jina kubwa sana hapa Tanzania, hata mkoa wa Kagera kiujumla, lakini katika game hujaanza jana juzi, nina imani kwamba na miaka kama miwili mitatu hivi. Hebu kwanza tugusie kidogo, inawezekana kuna miaka fulani hivi ulikuwa unafanya kabla ya sasa hivi hujafanya hivi na hivi na hivi, tupatie kwanza kidogo.
Nina miaka rukuki mzee katika game, lakini miaka ya kujulikana ndio hiyo miwili mitatu uloisema.
Aha.
Namshukuru Mungu.
Hebu tugusie kwanza hiyo. Na tena video hii ambayo tunaitaka, ungempatia kionjo kwanza mtazamaji ambaye anaangalia kwa sasa. Je, ilikuwa kwaje na ulikuwa unafanya fanyaje hususan humu ndani?
Unapozungumzia video ambayo unaitaka, mimi nikwambie labda video zote mimi nazitaka kwa sababu ninapata changamoto katika kuzitengeneza. Umeona?
Yes.
Ni video ambazo zinanichukua gharama. Kwa hiyo video zote mimi nazitaka, ila tu mashabiki zangu ni video gani wanaitaka. Hata we mwenyewe utakuwa kuna video unaitaka.
Pumulia chini. Hiyo ndio naitaka hiyo.
Pumulia chini. Unapozungumzia pumulia chini, kuna pumulia chini, kuna shuka. Pumulia chini ni video ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya kufundisha wale watu ambao wanapigaga kelele sana katika vyombo vya usafiri, daladala.
Yeah. Yeah.
Mzee Bugwezoba aliact kama Mziba, ambapo mimi nilicheza kama Mnyayangilo. Wanyayangilo tunakuwaga na fujo sana. Mnyayangilo ino wetwale. Anawechukue. Sasa mzee alitaka kuleta kujifanya yeye, unajua Waziba ni walangira sana, wanajitia usomi na nini.
Yeah.
Basi mimi Mnyayangilo nikamwambia orama uliomona alipenda hulia wene na yawe. Uliomona alipenda hulia wene naha.
Yeah.
Iwe ulio nyendio Mnyayangilo, iwe ulio Muziba.
Tukiachana na hiyo, kuna nyingine ambayo ulitoa kipindi hicho mlikuwa mnacheza karata, unaona bana eh? Na ile kunonkia sio ikafanyaje nini, alafu ukafoka sema ta sina alinokia nini?
Na sisi wachezaji vile vile kuna mambo inafikia hatua baada ya kutoka kwa director wetu tukaje kuyacheki bwana, si anatuchekesha.
Aha.
Ile mpaka sasa mimi mwenyewe nikicheki huwa anacheka mwenyewe ile ya karata. Ule mchezo wa karata sisi kwetu Yangilo unaitwa 40.
Aha.
Kwa hiyo inafikia hatua mimi yeye kama ana A, mimi nina bibi ambao ni namba 7, ina maana ile ni bwana A, ile namba 7 ni bibi.
Okay. Okay.
Sasa ikifikia hatua yeye ana bibi au mimi nina bibi, mmoja wapo ana A, ina maana akitia ile bibi huyu anatia A, ina maana umemuoa, takiwa awe mkeo kuanzia hapo. Lakini Mungu atusamee, ile ni michezo, ni burudani katika michezo. Kwa hiyo mzee nilimtia ndoa pale pale, nimekuoa, mzee akagoma.
Aha.
Mzee, mimi nina familia bwana, unioi bwana, nimekuoa. Mzee akagoma, ikawa ni vurugu mechi, nguo ilichanika ile. Sema tulikimbizana kule, kamera ilitufuata, lakini ile nguo ilichanika.
Eh. Na mwisho wa siku ikawaje kwamba ile kunonkia, ningetamani msikilizaji ajue kwamba sio alifanya fanyaje no?
Kunonkia ni neno fulani hivi ambalo maana yake ni kusonya. Sasa unajua Kagera, mkoa wa Kagera Wahaya hutupa matabaka.
Yeah.
Ile ni Mziba, mimi ni Mnyayangilo.
Yeah.
Waziba wanaita kunonkia.
Yeah.
Sisi Wanyayangilo tunaita okukanasha.
Mwambie nini ambaye anapata sasa hivi kwa namna moja nyingine?
Ambaye ananipata sasa hivi, ningependa kumwambia jamani, nipo katika kipindi kigumu. Nipo katika kipindi kigumu. Kwanza kabisa kipindi hiki ugumu wake ni pale ambapo ninapata changamoto za nitumie video, nitumie hivi na hivi. Sasa hivi nipo katika kipindi kigumu cha kuwatengenezea mambo.
Yeah.
Umeona?
Yes.
Mtu yoyote anayehitaji video zangu aingie YouTube, aandike Binamu Raji. Asiache kusubscribe, asiache kulike, asiache kucomment na kushare video zetu. Na pia namshukuru sana mtazamaji wangu, namshukuru sana kila shabiki wangu kwa kuweza kutusupport kwa namna yoyote.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Na wasiache kusikiliza Radio Karagwe FM.
Ama nini? Yeah, tukiachana na mitandao ya kijamii, kuna namba binafsi ambayo unaitumia nadhani ambayo anaweza kutafuta mtazamaji.
Namba ambayo imekuwa common sana mitandaoni, ambayo nafikia hatua nitakuja siwezi kuiacha kuitumia, ni 0753 48 65 49.
Okay. Yes.
0784 87 64 70. Ukipiga hizo popote pale mimi utanipata.
Unaona? Hebu chekesha kidogo mtazamaji anayekupata kidogo tu kwa kumwaga. Unamwachaje kwa mfano lakini?
Changamoto nyingine ambayo naipata huwa ni hiyo. Kwa mfano mimi ningekuwa mwanajeshi, nimekuja hapa ni mwanajeshi, ungeniambia tupige risasi kidogo. Bwana, mimi sio stand up comedy, ila kuna mambo ambayo nayafikiria huwa yananichekesha mimi mwenyewe, hata wewe linaweza likakuchekesha.
Unaona bana eh? Tunamwachaje sasa?
Kama tunavyomwacha mtazamaji atumie sana karanga, mtumie binyobwa yawe mbyongera abana murugananka ebinyobwa mbyongera abana nye nabagambira. Ehe.